Yes, mambo vipi mwanamichezo? Mara baada ya Young Africa kuondolewa kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup katika hatua ya robo fainali dhidi APR, mzee wa Kaliwa Oscar Oscar anasema kiukweli Young Africa jana hawajafa kiume kutokana na kufungwa ndani ya dakika 90. Imekuwepo na imezoeleka kwamba ukifungwa katika mikwaju ya penalty basi watu wanasema umekufa kiume. Jana wananchi hawajafa kiume kwa sababu wamekula goli 3-1 ndani ya dakika 90, hatimaye wakaondoshwa kwenye hatua ya robo fainali ya mashindano ya Mapinduzi Cup. Lakini pia mtoto wa Jangwani aliliwa kiboga Zanzibar. Tunachokosa Simba kwa sasa ni mchezaji aina Sharaf Shiboub. Kumbuka kwamba goli la tatu la APR lilifungwa na Shiboub Master aliyewahi kuhudumu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hii jana alikuwepo kwenye kikosi cha APR na hatimaye akawaadhibu wananchi ambao wameondoshwa rasmi kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup. Mzee wa Kaliwa anaendelea kusema kwamba Sharaf Eldin Shiboub ndio mtu pekee wanayemkosa Simba pale kwenye safu yao ya ushambuliaji. Kiungo mmoja maridadi kabisa anaweza kutuliza tempa na anaweza kuchezesha kutokana na ubora mkubwa alionao. Kwa maoni ya mzee wa Kaliwa Oscar Oscar, unaiona wapi Simba Sports Club iwapo wakiamua kwenda kumsajili? Kumbuka kumtumia Sharaf Eldin Shiboub katika mashindano ya Mapinduzi Cup, lakini hawakuridhishwa na kiwango chake wakamwacha, ndio maana akajiunga na APR ya Rwanda. Hii leo amerudi akiwa na APR na amewapa wakati mgumu sana viungo vya Young Africa, na mafanikio yote aliyoyapata kwa kuwaondosha Young Africa hatua robo finali, hakika wamepambana na hawajafa kiume wananchi, ila wamezidiwa kwa kila kitu. Hawakudharau mechi, ni kutokana na wachezaji waliokuwa nao ndio waliowatumia, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Tunaikuta Young Africa mapema kuwasili Tanzania baada ya kuondoshwa kwenye Mapinduzi Cup rasmi.